Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tena tumekutana katika chaneli na leo bwana, tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Abjadi na tumekwisha angalia takribani zile herufi za Abjadi zinazounda Qur'ani takribani 4. Tulikwisha angalia faida na maajabu ya herufi alifu, tukaenda herufi B, T, Th na leo tuko katika ile herufi ya tano ambayo ni Jim. Jim ni herufi ya tano katika ule mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, lakini herufi hii ina uzito wa tatu na inapatikana katika lile lile neno la kwanza katika yale maneno nane yanayokusanya herufi zote 28 ambazo tunapata yale maneno nane ambayo ni abjadi, hawaz, khutwi, kalmani, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Basi hii jim tunaipata katika neno la kwanza lile la abjadi. Abjad ni herufi ya tatu katika hilo neno abjadi. Ukiangalia hapo katika hiyo picha katika abjadi, hawaz, khutwi, kalman, safas, karashati, thakhadha na bwadhaga, unaikuta jim ni herufi ya tatu inapatikana katika hilo neno la kwanza la abjadi. Ina thamani au uzito wa tatu kama zinavyoonekana katika herufi hizo na thamani yake katika hiyo picha hapo, ina thamani ya tatu. Ina thamani ya tatu, lakini herufi hii siku yake ni siku ya Alhamis, inatawaliwa na sayari ya Mushtara. Alhamisi inatawaliwa na sayari ya Mushtara. Tuliangalia herufi ya The, siku yake ni Jumanne ambayo inatawaliwa na sayari ya Mirikhi, ila hii inatawaliwa na sayari ya Mushtara ambayo siku yake ni Alhamis. Sasa kuna watu wanashindwa kuelewa hizi, unaposema siku ya herufi hii ni siku gani? Yaani siku zote unaweza ukafanya hii kazi ya kuzitumia hizi herufi, lakini mara nyingi kunakuwa kuna siku maalum ambayo herufi hiyo inakuwa ina kazi ambayo ukiifanya inakuwa ni makuburi au inakuwa imeendana na ile nguvu ya herufi hiyo. Kwa mfano tulikuwa tunaangalia katika elimu ya masaa, kuna utawala wa Shamsi, Kamari, Mirikhi, Utwaldi, Mushtara, Zuhurati na Zohari. Sasa wale watawala wa zile siku wana matukio yao maalumu. Mfano siku ya Alhamisi ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu ameumba riziki. Siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu ameumba majini. Siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu akaumba mapenzi. Kwa hiyo kila siku Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya kazi maalum. Kwa hiyo unapoingiza kazi zako zikaendana na zile kazi ambazo zilifanyika katika matukio ya zile siku, yanajibu vizuri. Na ndio maana kwa mfano mtu anataka kuomba riziki, akitumia siku ya Alhamisi kumomba Mungu riziki, inakuwa dua yake ni nyepesi zaidi kufika na kujibiwa haraka. Au mtu akatumia siku ya Ijumaa, siku ya Zuhurati, kumomba Mwenyezi Mungu katika masuala ya mahusiano, katika mapenzi. Kama unavyofahamu Zuhurati ni utawala unaokusanya mapenzi na mahaba. Ukitumia kumomba Mwenyezi Mungu jambo lako linalohusiana na masuala ya mahusiano na mapenzi katika siku ya Ijumaa, linakuwa ni makuburi zaidi kuliko siku zingine. Aya, unataka kumwadhibu adui yako, ukatumia kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya Jumanne, utawala wa Mirikhi, siku ambayo Mwenyezi Mungu aliumba majini, inakuwa na nguvu dua yako, kwa sababu tayari umeingiza utawala, umefananisha tukio lako na utawala uliotumika katika mazingira ya uumbaji wa viumbe hao, kwa sababu majini ndio wanaotumika katika maangamizi na kuleta uharibifu katika ulimwengu huu. Sasa hii sio topic yake, nilikuwa nataka tu nikufafanulie ujue hizi siku kwa nini zinakuwa zina nguvu, au unaposikia siku yake ni siku fulani, kwamba ni lazima ujue hizi siku zilitumikaje katika uumbaji wa tawa Mungu lakini pia zinakuwa zinatawaliwa na nini. Sasa herufi bwana ina kazi nyingi, pamoja na kazi zake ni moja kati ya kazi zake ni una uwezo wa kuitumia herufi hii ya jimu kuwaona viumbe wa juu na wa chini. Hapa nazungumzia kuna malaika, kuna majini, kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametustiri sisi tusiwaone. Na Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi mbali na malaika na majini, lakini wapo viumbe wengine ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajua. Anawajua. Na haya yamethibitishwa na malaika mbalimbali. Mfano, siku moja malaika Jibril alayhi salam alipojitazama katika umbile lake lile kubwa, kwamba akisimama anagusa katika kichwa kinagusa katika mbingu ya saba, miguu inagusa katika ardhi ya saba, akajiona yeye ni mkubwa kuliko viumbe wengine. Alimfuata siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Allah, hivi una kiumbe mkubwa zaidi yangu mimi? Akasema naam. Akasema yuko wapi? Maana sijawahi kumuona. Akamwambia nenda katika bustani yangu ya viumbe huko ukamuone. Kwa akamuelekeza Jibril alayhi salamu, akaenda paka katika ile bustani ya viumbe. Kufika kule aliwakuta viumbe wakubwa kuliko yeye. Anatoa salamu, naambia Mola wenu anamsalimia salamu alaikum, wale viumbe hawasikii, wanaendelea tu na habari zao. Yaani ile sauti anayotoa Jibril alayhi salam wao hawaisikii kwa sababu ya ukubwa, na Jibril anakuwa mdogo. Ghafla ndio kiumbe mmoja akamuona Jibrili, akawa amemkamata kwa mkono mmoja, akamsogeza mpaka sikioni kwake, akamwambia unasemaje? Akasema Mola wenu anamisalimia salamu alaikum. Ndio akasema wa alaikum salam. Sasa akashangaa Jibrili, kumbe kuna viumbe wakubwa kuliko mimi. Kumbuka huyu Jibrili ameshawahi kuangamiza kijiji. Ukisoma katika sura Yasini kuna kijiji fulani walimuasi Mwenyezi Mungu. Katika zile zile aya za kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 20 pale kuna kisa kimeelezwa wale mitume watatu waliokwenda katika mji fulani kutoa habari za Mungu wakakataliwa. Baadaye Mwenyezi Mungu alituma Jibrili aende akakiadhibu kile kijiji kwa kupiga ukelele mmoja tu. Alijitikisa mabawa na kupiga ukelele mmoja, mji mzima watoto walipoteza maisha. Lakini kiumbe huyu huyu alikwenda kwenye bustani ya viumbe vya Allah na akafika akawatolea salamu, hawakusikia, pamoja na sauti yake kubwa iliyoweza kuangamiza viumbe wa duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi sana, muda hautoshi kueleza, lakini twende kwenye point. Kwa hiyo unaweza ukawaona viumbe wa juu na wa chini kupitia herufi ya jim. Utawaonaje? Tutakuja kuelezana hapa hapa. Pia herufi hii ina uwezo wa kuondoa uchawi katika mwili. Uchawi ni kitu ambacho tunaamini ni kiini macho kinachoingizwa katika mwili wako. Lengo ni kukuharibia au kukutia madhara katika mwili wako. Tutakuja kuangalia namna gani unaweza kuondoa uchawi, lakini pia ukitaka kuwaona mitume alayhi salam usingizini, mitume wote wale utakaokusudia, mitume wale hususani ya mitume 25 kina Adamu, Isa, Idrisa, Suleimani, Daudi, Yusufu, Yunusi, Yakubu, Ismail, wote hao unaweza kuwaona katika sura zao na ukaweza kuongea nao kupitia ndoto. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kuwazuia watu wasikuseme vibaya. Itakuja kukuelekeza namna gani unaweza ukazuia watu wasikuseme vibaya. Pia herufi hii ina uwezo wa kumsahaulisha adui yako anayekufuatilia kwa ubaya, ukamsahaulisha akakusahau na akakuacha. Na hii ndio dawa kubwa katika dawa zote za kinga. Kama utaweza kumsahaulisha adui yako akaachana na wewe, umefanya jambo kubwa kuliko hata kutumia makinga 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 makinga. Sababu adui anapokata tamaa na wewe, tayari wewe maisha yako yatakuwa na amani na hautasumbuliwa na chochote. Na hii ni moja kati ya dawa kubwa nimezoziandika katika kitabu changu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Ndio dawa ya mwisho katika wale wanaomiliki kitabu hicho. Na nimeweka mwishoni na nikaisifia, nikasema moja kati ya dawa muhimu na kubwa kuliko zote ni mtu kufahamu dawa ya kumkatisha adui yake tamaa. Unapomkatisha adui yako tamaa, unakuwa umetengeneza mazingira ya wewe kuishi kwa amani kuliko kutumia makinga ambayo akija leo atakushindwa, atakuja kesho atakushindwa, atakwenda kutafuta mbinu mbadala zaidi ya vile wewe ulivyo. Kwa mwisho wa siku mpaka anakuja kukubomoa, ndipo anapoweza kutulia. Lakini unapomkatisha tamaa, anakudharau, anaachana na wewe, anaenda mambo mengine, na wewe tayari unakuwa na amani.
Lakini pia njia hii inaweza kumfanya hata mdeni wako anayekudai akaachana na wewe. Nitakuja kuelekeza hapa hapa. Lakini pia herufi hii faida yake nyingine, ina uwezo wa kufungua kifungo cha mwanamke aliyeshindwa kujifungua. Tunaamini au tunajua mama zetu, dada zetu, wadogo zetu huwa wanapata ujauzito, mwisho wa siku kuzaa katika mazingira yale ya kawaida inakuwa ngumu, mpaka wanakwenda kwenye operation, lakini wengine huwa wamefungwa katika njia za kishirikina. Nitakuja kuelekeza hapa hapa namna ya kufungua kifungo hicho. Lakini pia kuna namna ya kufungua vifungo katika mwili na kuwaona majini wanaokuja kwa njia ya upepo. Nitakuja kuelekeza unawezaje kufanya hivyo na kuwaona majini wanaokuja kwa njia ya upepo. Na majini wako katika njia tatu. Kuna wale wanaoelea angani ambao ndio wanakuja kwa njia ya upepo, kuna wale wanaolandalanda mitaani, na kuna wale majini katika viumbe. Tutakuja kueleza tutakapofika kipengele hicho. Pia herufi hii ya jimu inaweza kufanya mtu ukapata njozi usiku. Yani ukaweza ukapata njozi na hizo njozi hizo usizisahau, au ukaliona jambo fulani unalolitaka. Kupitia herufi hii unaweza ukakusudia kuona jambo fulani na ukaliona katika ndoto yako hiyo. Lakini pia herufi hii ya jimu ina kazi nyingine ya kuweza kumfanya mtu arudishwe kazini. Kama umefukuzwa, una uwezo kutumia herufi jimu na ukaweza kurudishwa kazini. Inshallah, twende tukaangalie sasa moja kati ya faida moja moja, unawezaje kufanya katika jambo hili na ukaweza kuyapata hayo. Tukianza na katika kipengele cha kuwaona viumbe wa juu na wa chini wasioonekana na macho ya kawaida, cha kufanya kupitia herufi ya jimu. Kama unahitaji kuwaona viumbe wa juu na wa chini, basi unatakiwa uiandike herufi hii ya jimu kwa idadi ya mara 1000 katika karatasi kwa kutumia kalamu ya kawaida. Inaweza ikawa ni nyekundu pia inafaa, au hata nyeusi pia inafaa. Kisha baada ya kuandika herufi hii mara 1000, hiyo jim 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 mpaka mara 1000, kisha utaikunja vizuri hiyo karatasi, alafu utaing'ata. Utaing'ata kwa meno. Lakini utatia nia. Baada ya kukunja vizuri, utatia nia kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi nafanya hivi au nimefanya haya au nahitaji kuwaona viumbe wako wa juu na wa chini wasioonekana kwa macho ya kawaida. Basi ukishatia nia, utaikunja vizuri karatasi, alafu utaing'ata katika mdomo wako kwa meno, kisha utaanza kutembea. Subhanallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungua sasa hilo pazia lako la kutokuona viumbe ambao Mungu amewastiri, utawaona. Lakini njia hii tunashauriwa na matabibu na watu waliotutangulia katika elimu hii, wanasema njia hii ni hatari. Hii njia ni hatari. Kwa kama una moyo mwepesi usifanye. Labda kwa wale waliozoea kuona viumbe, kuita viumbe na wakaonana nao live, wanaweza kutumia njia hii ikawa haina shida. Yupo bwana mmoja yule aliyefanya uradi wa alifu, akasikia kuku anazungumza, alafu yale maneno anayozungumza kuku yeye anaelewa vizuri. Sasa ile ni ajabu, lakini ajabu kubwa ni kama hizi za kuwaona viumbe. Sasa utaona malaika, majini wanavyoelea angani na wale wanaopita chini utawaona. Sasa unaweza ukakimbia ukachanganyikiwa. Kwa hiyo kama una moyo mwepesi usifanye njia hii wala usijaribu mpaka utakapokuwa tayari kufanya jambo hili na umeshajitayarisha. Waswahili wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga, yaani usije ukafanya jambo hujalifanyia maandalizi. Kwa hiyo kabla hujafanya hili jambo, jaribu kufanya maandalizi maalumu. Pia herufi hii ina uwezo wa kuondoa uchawi katika mwili. Uchawi ni kitu ambacho unaweza ukafanyiwa na kikakusudiwa kije kwako kikutese kwa namna wanaoitaka wao. Inaweza ukalogwa wewe, uchawi ukutese tumbo, ukutese miguu, ukutese mwili mzima, ukutese shingo, ukutese meno, jicho, chochote mchawi atakachokusudia kikuzuru, basi ana uwezo kukutupia uchawi huo au kukulisha uchawi huo. Na zipo njia nyingi, kuna uchawi wa kukuvaa, kuna uchawi wa kulishwa, kuna uchawi wa kutegewa, kuna uchawi wa aina nyingi, kuna uchawi wa aina 366 na kila uchawi unalogezeka kwa njia yake, japo kuna zingine zinafanana fanana, lakini aina za uchawi zipo aina 366 na zimegawanyika katika aina nne za uchawi. Kuna uchawi mweupe, uchawi mweusi, uchawi mwekundu na uchawi wa kijani. Kwa hiyo hizi ni aina nne za uchawi, lakini zinakuja kumention katika zile aina 366. Ukitaka kuzifahamu aina hizi za uchawi, katafute kitabu kimoja kimeandikwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ndani ya kitabu hicho ukibahatika kukipata, basi unaweza ukaenda kusoma aina 366 za uchawi na jinsi ya kuzilogoloa. Sasa ukiwa umetupia uchawi wa aina yote katika mwili wako, unataka kuondosha uchawi wote katika mwili wako, unatakiwa ufanye kitu kimoja. Utaiandika herufi hii ya Jim kwa idadi ya mara 1000 katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Wino wa zafarani ni ile coloring food ambayo inaweza kutumika hata katika kula. Lakini utaiandika herufi hii ya Jim kwa idadi ya mara 1000 katika usiku wa kuamkia Alhamis, kwamba tumeshafahamishana huko nyuma, herufi hii siku yake ni Alhamis. Kwa hiyo utaandika usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis, ndio utaamka, au ikishafika magharibi tayari Alhamis ishaingia, yani magharibi ya Jumatano, basi utaanza kuandika hii herufi Jim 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 kwa kutumia wino wa zafarani. Ikishatimia idadi ya mara 1000, kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi, kisha mgonjwa atumie maji hayo kwa kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 mfululizo. Huu uchawi kama ni wa tumboni umeshaingizwa katika mwili wako, basi hakika uchawi huo utaondoka na kubatilika katika mwili wako. Kwa hiyo hii ni njia moja nyepesi sana ambayo unaweza ukaitumia na ikaweza kukusaidia. Lakini pia kuna namna ya kuona mitume alayhi salamu waliotangulia katika ndoto. Na hakuna njia yoyote ya kuwaona mitume tofauti na njia ya ndoto. Kwa sababu saizi ni zama tunazoishi ambazo hatukuwaona, lakini pia hatutowaona, lakini walikuwepo. Sasa kuna namna unaweza ukatumia kuwaona mitume, na nimeshafundisha namna tofauti tofauti, kuanzia kwenye majina barati, kuna namna ya kuwaona mitume. Kwenye Qur'ani tumeshaangalia kuna namna ya kuwaona mitume. Sasa leo tumekwenda kwenye abjad, zile herufi pia unaweza kuwaona mitume. Sasa kuna njia unaweza kufanya ukitaka kuwaona mitume kupitia herufi hii ya jimu, unatakiwa uisome herufi hii kwa idadi ya mara 1000 kila unapotaka kwenda kulala, kila siku usiku kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukifika muda wa kwenda kulala, pata uzu wako vizuri, elekea kibla, anza kusoma herufi hii ya jim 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 kwa idadi ya mara 1000. Ukishafikisha idadi hiyo mara 1000, unatia nia: Ee Mwenyezi Mungu, nahitaji mimi niwaone mitume alayhi salamu waliotangulia, nizungumze nao. Basi mashallah, Mwenyezi Mungu atajalia kukufunulia hilo pazia ambalo utakuja siku moja kuwaona mitume alayhi salam. Na unaweza kuwaona wote au ukaona baadhi yao kulingana na kile ambacho Allah atakuwa amekadiria. Au unaweza nataka nimuone mtume fulani, ukakusudia nataka nimuone mtume labda Adamu, au nataka nimuone mtume Nuhu au Ibrahimu, ukamkusudia huyo huyo tu, basi Mwenyezi Mungu atakuletea habari hii, kwa sababu hapa katika kipengele hichi hajakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hapana. Wamekusudiwa mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliotangulia. Na mitume wa Mwenyezi Mungu wapo wengi, wako 125,000 na ziada yake Mungu anajua. Lakini mitume waliotajwa kwenye Qur'an ni mitume 25 tu. Lakini wapo wengi, kuna mitume, kuna manabii, lakini wote hao walikuwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini moja ya faida tena ya herufi hii ni kuzuia watu wasikuseme vibaya. Kuwazuia watu wasikuseme vibaya. Subhanallah. Kuna wakati unaweza ukafanya makosa au hujafanya makosa, lakini ikatokea watu wanakusema vibaya. Ukipita mtaani kwako wanakusema vibaya, ukienda mtaani kwa wengine wanakusema vibaya. Sasa unaweza ukafunga, tunasema kumfunga mtu ndimi. Kumfunga mtu ndimi yake asikuzungumze vibaya. Ubaki umekaa kimya au ukuseme kwa mazuri.
Kupitia herufi hii unaweza ukamfunga mtu kauli. Unafanyeje? Kama unahitaji kumfunga au kuwafunga watu wasikuseme vibaya, basi unatakiwa uiandike herufi hii ya jim katika karatasi kwa idadi ya mara 55. Lakini jambo hilo utaliandika siku ya Jumatano pindi jua inapochomoza. Hapa anatafuta utwaldi. Utwaldi ndio anafanya kazi ya kuwafunga funga watu, kufunga mji, kufunga nyumba, kufunga, kuweka mazindiko. Basi utwaldi anatumika katika jambo hilo. Kwa wale waliosoma elimu ya masaa wanamfahamu utwaldi anafanyaje kazi zake. Kazi zake ni za kuondoa uchawi au kufunga funga vitu vinavyohitajika kufunga funga. Kwa hiyo hapa anatafuta utwaldi ndio atakayefanya kazi hiyo katika utawala, au kazi hii ya kuhitaji kuwafunga utaifanya katika muda wa utwaldi. Kwa hiyo utaandika siku ya Jumatano jua inapochomoza, au siku yoyote ambayo utasubiri muda wa utwaldi anapoingia, basi utafanya kazi yako. Baada ya kuandika hiyo jim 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 kwa idadi ya mara 55 katika karatasi, kisha karatasi hiyo utaikunja vizuri, alafu utakuwa unatembea nayo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayesubutu kunyosha mdomo wake au kukunjua mdomo wake kukusema wewe tena kwa ubaya. Watakuheshimu, watakupenda na watakusema kwa uzuri. Yaani yale maneno waliokuwa wasema mabaya watageuza yatakuwa mazuri sasa. Subhanallah. Haya ni maajabu makubwa sana ya herufi hizi. Watu kama wangejua sifa na nguvu za herufi hizi, naamini wangeacha dua zote wakapambana tu kuzizingatia herufi hizi. Lakini ndio hivyo, elimu ni bahari. Kuna mwingine anajua elimu hii, mwingine anajua elimu ile, mwingine. Nafikiria kuna kazi gani kuiandika tu herufi ya jim mara 55 alafu ukaiweka katika wallet yako ukawa unatembea nayo kwa ajili ya kuwazuia watu wasikuseme vibaya. Umefanya majanga huko, umeharibu vya watu, lakini ndio hivyo watu, na unaposema vibaya kuna madhara mengi yatatokea. Hata tukio likitokea mtaani kwenu italazimika wakuseme wewe ndio umefanya, japokuwa hawana uhakika. Sasa fulani ndio ana tabia hii, fulani ndio ana tabia hii. Sasa tayari unakuwa umejitengenezea mazingira ya tuhuma, lakini jambo hilo unaweza ukalizuia kwa herufi hii tu. Lakini kuna sharti moja katika kipengele hichi. Wakati unapokuwa unaiandika herufi hii ya jim, unatakiwa unasoma uradi unaosema ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru. Kwa hii huu uradi utakuwa unausoma mpaka utakapomaliza kuiandika jimu kwa idadi ya mara 55. Kwa hiyo wewe unakuwa umeshajua mimi naandika ni jimu, ndio nayoiandika mpaka itimie 55. Muda wote ule unaandika jimu unakuwa unasema ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru mpaka utakapomaliza kuiandika herufi hii. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili, maajabu ya herufi jim katika majambo mbalimbali. Tutakuja kuangalia jinsi ya kumsaulisha adui yako anayekufuatilia kwa ubaya au anayekufanyia mambo mabaya aachane na wewe, lakini pia kumsaulisha hata mdeni, mtu anayekudai. Lakini hii sio nzuri, japo kwa sababu unapokopa lazima ufanyeje? Ulipe. Lakini kuna wale sasa wanakuwa nakufuatilia kwa karaha, yani inakuwa muda wote bwana bwana deni langu bwana bwana, muda wote unakuwa unakeleka na muda huu huna hela. Tutakuja kuelekezana jambo hilo, lakini pia tutakuja kuangalia jinsi ya kufungua kifungo cha mwanamke aliyeshindwa kujifungua baada ya kupata ujauzito. Lakini pia tutakuja kuangalia namna ya kufungua vifungo vya kichawi katika mwili, lakini pia kuwaona majini wanaokuja kwa njia ya upepo. Ni kipengele kimoja hicho hicho unaweza ukafanya mambo yote hayo na yakawezekana. Lakini pia kuna kufungua njozi, yani kupata njozi. Kuna watu wanalala wanaota ila hawakumbuki wanachokiota, lakini pia kuna mwingine haoti kabisa. Basi kupitia herufi hii ya jim tutakuja kuelekezana namna ya kuweza kupata njozi na usizisahau tena njozi zile za mambo yanayokuja, yani kwamba kama kuna tukio linalokuja katika maisha yako ulifahamu. Lakini pia tutakuja kuelekezana katika sehemu ya pili namna gani ya mtu kuweza kurudishwa kazini na mambo mengine mengi. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya herufi Jim. Kumbuka hii ni herufi ya tano katika ule mpangilio wa zile alfabeti za Kiarabu, lakini ni herufi yenye uzito au thamani ya tatu katika lile neno la kwanza kabisa la abjadi. Katika neno la abjadi kuna yale maneno mengine neno la abjadi kuna hawaz, hutwi, kuna kalmani, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Kwa hiyo abjadi ili jim unalipata katika lile neno la tatu baada ya alifu b, unakutana na jim pale kabla hujakwenda kwenye dari. Kwa hiyo unakutana na herufi ya jim ambayo ni herufi ya tano katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, ambao ukisoma alifu b t th jim, utakutana na yenyewe ni herufi ya tano. Lakini hii herufi katika maneno yale nane ya abjadi hawa, zuhutu, kalman, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga, yenyewe inapatikana katika neno la kwanza lile la abjadi ambalo lina thamani ya tatu. Hii ilikuwa ni elimu na ufafanuzi kutoka katika kitabu cha Abjadi. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 20,000. Kwa wale wenye hawana hichi kitabu ukikihitaji, kinauzwaga shilingi 20,000. Ndio kitabu chenye bei kuliko vitabu vingine vyote. Kitabu cha Barahati kina bei, lakini chenyewe vimegawanyika ni viwili, kila kimoja kina 15,000, lakini hichi peke yake kina shilingi 20,000. Lakini hii ni pesa ndogo, kwa sababu ukikipata kitakutendea na kitakufanyia mambo makubwa kuliko hata hiyo pesa yako ambayo ungekaa nayo. Lakini hii ni kwa wale wahitaji wa elimu, kwa sababu si kila mtu anahitaji kuwa na elimu fulani, lakini pia mpaka ikuvutie na uwe na sababu ya kupata hiyo elimu. Kuna mwingine anatafuta elimu ili ajikinge, mwingine anatafuta elimu awaadhibu watu, mwingine anatafuta elimu apate ukubwa, mwingine anatafuta elimu kwa ajili ya maslahi yake. Kwa hiyo kwa yule anahitaji elimu ya abjadi akiwa hajui atapataje kitabu. Kitabu hichi ni cha Kiswahili, kimefafanuliwa kwa Uswahili zaidi na kwa lugha nyepesi ambayo kama ulisoma tu paka kujua kusoma na kuandika unaweza ukakitumia kitabu hichi. Kwa hiyo kitabu hichi kinauzwa shilingi 20,000. Lakini pia kuna vile vitabu vya Barahati namba 1 na Barahati namba 2. Hivi ni vitabu viwili vyenye vimekusanya elimu ya Barahati hii. Kwa kama uliwahi kusoma kitabu kimoja cha Barahati, kipo pacha wake kitabu cha pili ambacho hivi vitabu viwili vinauzwaga shilingi 30,000. Lakini kila kimoja kina bei yake. Kimoja katika viwili hivi kinauzwa shilingi 15,000. 15,000 unachukua kitabu kimoja unasoma, ukimaliza unaagiza kingine tena cha pili. Lakini kumbuka vitabu hivi kuna ndani yake kuna elimu ya masaa, kuna elimu ya ndoto katika vitabu hivi vya Barahati, hususan kile kitabu cha mwisho, kitabu cha pili kina elimu ya ndoto kwa wale ambao wanakuwa wanaota lakini hawajui kile walichokiota kinamaanisha nini, kina ishara gani, au hujui ndoto ya kweli inapatikana vipi na ukiota saa ngapi inakuwa na uhakika zaidi, basi kasome katika kitabu cha pili cha Barahati. Mwishoni kuna elimu ya ndoto, nimeandika ndoto zaidi ya 150 na dalili na ishara zake huko. Lakini pia kuna kitabu kile cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Na kitabu hichi kitatoka namba 2 muda si mrefu. Muda si mrefu kitabu hichi kitatoka namba 2 yake, ambacho kina vitu vizito vizito sana. Huenda kikawa ni kitabu mojawapo ya kitabu vyenye bei kubwa, lakini si bei ile ya kumkimbiza mtu, lakini kulingana na mambo yanayokuja kuwekwa ndani ya kitabu hicho, kuna vitu vizito vizito sana tutakuja kuelezana katika kitabu cha namba 2 ya kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Nimekukusanyia dua na sura mbalimbali za vipigo kwa wale wanaohitaji kuwa na kinga, mfano wa radi. Mtu akija kuchezea nyumbani kwako apigwe na radi, basi kuna dua yake nimeelekeza humo. Kwa wale wanaohitaji kuadhibu waliowadhulumu, kuna dhuluma zinafanyikaga, lakini dhuluma hizo mtu anashindwa kujua akimbilie wapi. Mahakamani amenyimwa haki, hana hela, hana nini, Lakini unataka kuwatandika maadui zako wamekudhulumu, ndani ya kitabu hicho cha pili tutakuja kuelekezana vitu hivyo, kumhamisha adui yako haraka, tutakuja kuelekezana katika kitabu cha pili. Inshallah hakijatoka, lakini tukikitoka tutaelekezana kinauzwa bei gani, bado iko katika maandalizi. Kwa hiyo hicho huwa kinauzwa shilingi 12,000. Ehe, alafu kuna kitabu cha tiba mbadala. Hichi ni kitabu mojawapo cha miti na matunda, kimeeleza tiba kupitia miti na matunda, mizizi, maua, majani na magome, namna ya kuitumia na namna ya kuweza kutibu maradhi ya kibiolojia, maradhi yale yanayotokana na magonjwa ya kibiolojia. Ima umepata ugonjwa kupitia minyoo au bakteria au virus. Hapa hapajaguswa uchawi wala jini. Katika kitabu hichi elimu yake inagusa ni magonjwa ya kibiolojia tu, hapajaguswa wala kuzungumziwa uchawi wala jini. Kwa hiyo ni kitabu mojawapo cha kibiolojia ambacho kinaweza kukusaidia. Kinauzwa shilingi 10,000 hicho. Lakini pia kuna vile vitabu vitatu ambacho cha kwanza ni kile Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi. Kile kitabu cha kwanza kinauzwa shilingi 7,000. Na hivi vitabu ukivipata vyote vitatu vyenyewe ni shilingi 33,000. Lakini vitabu hivi ukivipata unakwenda kusoma miti zaidi ya 30. Yaani miti tofauti tofauti na matumizi yake, miti zaidi ya 30. Lakini ndani ya miti hiyo 30 utakuwa umejifundisha tiba za magonjwa zaidi ya 200. Kwa sababu ndani ya miti 30 kila mtu utakuwa umefafanuliwa unatibuje magonjwa zaidi ya 10 mpaka 15 kupitia mti huu mmoja. Sasa ukishachukua ile 10 mpaka 15 izidishe mara 30, utakuja kupata ni magonjwa mengi sana utakuwa umejifundisha. Kwa hiyo hivi ni vitabu ambavyo vimeeleza miti na matumizi yake kwa ufafanuzi wa kina. Namba moja kinauzwa shilingi 7,000. Pia kina namba mbili yake ambacho hiyo namba mbili yake inauzwa shilingi 10,000. Na baada ya hicho namba mbili kuna hichi cha namba tatu ambacho kinauzwa 16,000. Kwa hiyo ukivitaka hivi vitatu venye ni vitabu pacha venye ni 33,000. Ukikitoa kile kitabu cha tiba mbadala, kile hakihusiani na miti sana. Kinahusiana na miti lakini hakijaeleza masuala ya uchawi, hakijaeleza masuala ya majini, chenye kimeeleza tu masuala yanayotokana na ugonjwa labda wa umesababishwa na minyoo, umesababishwa na bakteria, umesababishwa na virus, umesababishwa na amiba na magonjwa mengine tunakwenda kupona kupitia dawa za hospitali. Lakini unakuja kuangalia katika mbadala, nitumie tunda gani, mzizi gani, mti gani kwa ajili ya kuweza kujitibia ugonjwa huu inshallah. Kwa hivyo ndio vitabu ambavyo unaweza ukavipata kwa kuviagiza kwa njia ya PDF. PDF kuna watu bado hawajafahamu. Mfumo ni mfumo wa kisasa ambao unaweza ukakipokea kitabu ukiwa nchi yoyote. Ukiwa Tanzania, ukiwa Malawi, ukiwa South Africa, ukiwa Marekani, ukiwa nchi yoyote, kitabu kinakufikia ndani ya dakika 3. Yaani ukibahatika kuwasiliana na mimi ukanikuta online ukafanya malipo ya kuhitaji kitabu, ndani ya dakika 3 unakipokea kitabu chako na unaanza kukisomea hapo hapo kwenye simu. Lakini pia kuna ile option nyingine unaweza ukaenda stationery ukakiprint ukapata copy ya kushika kwa mkono. Kwa hiyo vitabu hivi vyote vinapatikana kwa njia ya soft copy ambayo unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote kwa PDF katika WhatsApp au katika email. Lakini pia kuna watu bado wanahoji, "Shehe, nitumie namba yako." Naga napita kwenye comment zenu hapo. Sasa, "Shehe, nitumie namba yako ya WhatsApp." Jamani, namba zangu hizo hapo kwenye screen. Na hizo namba zote zipo WhatsApp na zote namba ni za kwangu, na ukipiga anayepokea ni mimi tu katika hizo namba. Ukiona umepiga haijapokelewa basi niko busy tu, lakini ukipiga mara nyingine utakuta ninapokea ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa shida yako yote unaweza ukapiga kwa namba hizo, au kwa mahitaji ya vitabu unaweza ukapiga kwa namba hizo, au ukafanya malipo kupitia namba hizo kisha ukanitumia ujumbe WhatsApp, kisha mimi nikakutumia vitabu hivyo kama unakuwa umehitaji. Inshallah tukutane sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida ya herufi jim. Tutakutana sehemu ya pili tukamalizie yale majambo ambayo yamebakia katika zile faida za herufi jim. Hii ni Tiba Facts Online TV.
Na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.